Imeipata. Poleni kwa familia. Mungu awe na nyinyi, kwa sababu hii mambo tunaona hapa leo inakuja kwa hii familia, siku nyingine kwa familia nyingine. Na mwanadamu yote ambaye amezaliwa duniani hii, kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku yake ya kuondoka. Nataka uangalie mwenzako ambaye amekaa comfortable hapo, mwambie hata wewe utaondoka siku moja. Angalia huyu ambaye ameketi kama amefika, mwambie hata wewe kuna siku utaondoka. Maana kuna watu ambaye mpaka wakumbushwe kwamba hii dunia si yetu, tunapita. Kuna watu ambaye huwa wanasahau. Kuna mtu ambaye akinunua ploti mahali kamoja tu anasahau kwamba kuna mahali tutaenda. Kuna mtu akinunua gari anasahau. Kuna mtu akioa anasahau. Lakini niko hapa nikumbushe watu kwamba hata mimi Pastor Mbugua kuna siku moja hapo itafika na mimi nitaenda. Sema amen. Sasa huwa ukijua hivyo kwamba hii ambayo iko hapa si ajabu, itakuja hata kwako siku moja. Lakini swali ni kwamba itakuja namna gani, itakupata wewe namna gani? Sema amen. Maana zote tuko hapa ni dada na mandugu, lakini sikiza, kuna wakati unafika safari inageuka. Tulikuwa tunatembea na wewe pamoja, tulikuwa tunakula pamoja, lakini kuna siku inafikanga wakati wa kifo, mimi nikifa na wewe ukifa, safari inapati inaenda kando kando. Mmoja anaenda mbinguni kwa Baba na mwingine anaenda kuzimu. Sasa wewe usio rafiki tu wa mtu ambaye anamjua Mungu na hujui Mungu. Tembeeni pamoja kama Elijah na Elisha, mkitegemea Mungu. Sema amen. Kitabu ambacho nitakusoma ni hapa, inasema hivi 12 Matendo ya Mitume 1. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akaitwa gerezani, nalo kanisa, narudia, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Sema amen. Nitafika kwanza hapo. Tunaambia kwamba kuna majira ambayo huwa inafika. Kuna majira ya mazuri na mabaya. Kuna majira ya kilio na furaha. Leo hii tunahuzunika, majira ya huzuni kwa hii familia imefika. Kuna majira kila wakati. Sasa maandiko yanaanza kusema kwa majira fulani Herode akainuka, akaanza kupiga kanisa, akaanza kupiga watu wa Mungu, akaanza kuua watu wa Mungu, akamchukua Yakobo akamkata kichwa. Alipokata kichwa Yakobo, maandiko yanatuambia kwamba kuna baadhi ya watu ambao walifurahia. Kuna baadhi ya watu ambao wanafurahia. Usije ukafikiri kwamba leo hii ukituacha, usije ukafikiri kwamba ni watu wote watalia na wewe. Kuna wengine hawatalia na wewe. Kuna wengine watasema heri aende. Kuna wengine watasema acha heri tu. Si watu wote wanalia na mtu. Maandiko yanatuambia Yakobo alikuwa hana ubaya, lakini alipokatwa kichwa kuna watu waliofurahi. Na Herode alipoona hivyo akaenda akamshika Petro, naye akamweka ndani na nia gani, naye pia amuue. Maandiko yanatuambia kwamba lakini kanisa ikaomba. Ambia mwenzako kanisa ikaomba. Kile ambacho kilizuilia Petro kufa kama Yakobo, maana wakati Yakobo alichukuliwa hakuna mtu aliomba, hakuna watu ambaye waliomba. Familia hii si mara ya kwanza kusikia, lakini nikuambia kitu moja, watu wakiomba maafa kwa hii boma itafika mwisho. Mtu aseme amina, mtu aseme amen. Yakobo alipokatwa kichwa Hakuna watu ambaye kabla hajakatwa kichwa, hakuna mahali watu waliomba. Lakini wakati Petro alibebwa ili naye akufe, kanisa ikaomba. Maandiko tuambia walipoomba kuna kitu itendeka. Malaika wa Mungu alitumwa mpaka gerezani kwa sababu kuna watu waliomba. Ambia mwenzako, kuna uwezekano wewe ndio unafanya watu wakufe kwa sababu hawaombei watu wewe, kwa sababu hawaombei ndugu zako wewe. Wakati kifo imetangazwa kwa jamii, wakati kifo imetangazwa kwa mtu wenu, kila ambaye kinahitajika ni mtu mmoja wa familia asimame aseme hapa hakuna kuzika. Sema amina. Sema amen. Ama kuna sema amen. Kijana wake ako form 2 kuna Kiddo Boys. Alipokuwa na miezi 3 kwa tumbo la mama yake, my wife, mama bibi yangu akaanza kubleed, akatoka damu, akatoka damu. Kijana akiwa mtoto akiwa na miezi 3 peke yake. Alipoenda kuangaliwa kule hospitalini na wale wataalamu wa mama, wakasema huyu mama lazima aoshwe tumbo, maana ule mtoto hawezi kusurvive. Nilipopata habari hiyo usiku, sikulala, nilala nikisumbuka. Asubuhi nikaita mke wangu nikamwambia, kama Mungu aishie milele, huyu mtoto ataenda kuzaliwa, atafika miezi 9 na atakuwa kijana wa kiume na atakuwa mtumishi wa Bwana. Mahali injili itafika mwisho, mahali itaelewa injili, yeye ataendelea. Leo hii ako hai, maana kuna mtu alimuombea, maana kuna mtu alisimama kwa niaba yake. Nikanyamaza angekufa, nikanyamaza angezaliwa. Tikiza mwenzako mwambie jamani, ombea, mwambie zako niombee nikuombee. Tikiza mwenzako mwambie niombee nikuombee. Mwambie niombee nikuombee. Tungekuwa watu wa kuombeana, tungekuwa watu wa kupenda Mungu, maafa mengine haingeendelea, maiti zingine haingeonekana. Sema amen. Sema amen. Tungekuwa watu wa kusimama kwenda upande wa Bwana, kwenda upande wa Baba. Wakati Yesu alikuwa katika shamba la Getsemane akielekea kufa, alimuita Yakobo, akamuita Yohana, akamuita Petro, wakaenda pale akawaambia kile ambacho unapitia wakati huu ni mambo magumu sana. Akawaambia nataka muniombee. Mwana wa Adamu aliyetoka mbinguni akazaliwa, yeye mwenyewe hangeweza peke yake. Alimwambia Peter na Yohana na Yakobo, akawaambia nataka muombe na mimi, maana yale ambayo iko mbele yangu ni magumu. Ambia mwenzako bila wewe sitaweza. Mwambie nahitaji maombi yako. Kile ambacho kitahifadhi hawa watoto wamebaki na hii familia ni kanisa hiyo hii familia. Sema amen. Kile ambacho kitafanya ile kijana nimeona hapa, nikaona nyota, nikaona kiongozi, nikaona mtu ameanza kwa familia wa maana, nikaona mtu ambaye wa kutegemewa katika society. Kile ambacho kitahifadhi kijana ni maombi yako na maombi yangu. Mtu aseme amen. Sema amen. Sema amen. Na nimekuja kusimama hapa kusema ya kwamba, hapa mkitaka hii familia isimame na hao vijana waendelee kung'ara mpaka maisha ya baadaye, na wawe watu wa maana, na wawe watu wa kutegemewa, ni mwashike mkono kwa maombi. Sema amen. Sema amina. Msiache familia hivi, endeleeni kuombea hii familia, na mipango ya Mungu itaenda kutimia juu ya hii familia. Mtu aseme amina. Sema amen. Haleluya. Maandiko tuambia kwamba Yakobo akafa. Alipokufa Yakobo, Herode akaenda akachukua Petro. Ya nini tena? Amuue. Maana adui hana huruma. Wakati mnalia hapa, adui hana huruma, anaangalia nani mwingine ataingia katika shimo. Wakati mnalia hapa, adui anaangalia nani mwingine atakayemaliza. Lakini kanisa ikiomba, sema amina. Kanisa ikiomba, Adui atakuta amechelewa. Sema amen. Sema amen. Na nimekuja kutangaza hapa kama mtumishi wa Mungu na wale wengine wako hapa, hakuna kifo tena itaendelea mahali hapa. Hakuna mauti tena. Sema amen. Watoto watakuwa kwa hii familia na watakuwa watu wazima na hawatazuiliwa na mtu. Sema amen. Nilikuwa naongea na kijana wangu, akaniambia kule shuleni kwao. Kijana wangu akaniambia kule shuleni kwao, kule anasoma huko. Kuna kijana mmoja ambaye wako naye kule shuleni kwao. Kijana umkaba kule Machakos. Kijana akamwambia kwamba mimi niko na huzuni. Yule kijana akamwambia, wako naye kule form 2 kule Makedo. Akamwambia mimi niko na huzuni, maana ndugu zangu wote wamekufa kufuatana. Akamwambia kijana wangu wako naye, walikuwa naye kesi moja. Akamwambia niko na huzuni kwa sababu tumezika vijana wetu wote, nimebaki mimi peke yangu na baba na mama. Baadaye akaenda Military. Aliporudi akasema baba yao pia amewaacha. Akaambia kijana wangu, rafiki yake sana, akamwambia hata mimi naona nitakufa. Juzi wakifuga hivi, ripoti imekuja kwamba yule kijana pia amekufa. Nini ambaye inamaliza hiyo familia? Hatuwezi kusema ati ni Mungu amependa hiyo familia sana. Ambia mwenzako ni uongo. Ambia mwenzako ni uongo. Huyo Mungu ambaye atapeana watoto 10, mmoja aende, wa pili aende, wakiwa bado wadogo. Sijui Mungu gani huyo. Bwana tuwe sana. Ni mkono wa adui. Kama kanisa haigeomba hata Peter angekufa, lakini walipoomba roho ya mauti ikasimamishwa. Sema amen. Sema amina. Angalia mwenzako, mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo, kila roho ya mauti kwa jamii yenu, mwambie kila roho ya mauti kuanzia leo inayemwandama, mwambie leo ifike mwisho. Mwambie ifike mwisho, haitaendelea katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nipatie hiyo tablet tusome maandiko mahali. Iko wapi tablet? Ama imeenda hivi. Leta kidogo hiyo. Sema amen. Kufarijiwa ni kuzuri, mama. Kufarijiwa ni kuzuri. Watu kujaa katika mahali kama hapa ni vizuri, lakini hiyo haiwezi zuilia mabaya kuendelea kutendeka. Sema amen. Sema amen. Nasema hivi, kufarijiwa ni kuzuri, na hata watu kujazana kama nyinyi ni vizuri, lakini kama watu wataomba, hiyo kuungana hapa na kufariji hakuzuilii mabaya kuendelea kutendeka. Bwana asifiwe sana. Ni mpaka watu wasimame waseme ya kwamba hata kama na watu wananifariji, nimechoka na kufarijiwa, nimechoka na kufarijiwa, nataka Mungu aonekane kwa familia. Sema amina, sema amen. Kitabu cha Yeremia 31, Yeremia 31. Nataka nisome Yeremia 31 verse 15. Tuanze verse 14 ama 15 sawa. Bwana akasema hivi, Yeremia 31 verse 15. Bwana akasema hivi, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezi mengi, Raheli akililia watoto wake, asikubali kufarijiwa, kwa maana watoto wake hawakuwako. Naye Mungu akasema ya kwamba, nisomee hapa 31 15 16. Kuna mama anaitwa Raheli.
Yeremia 31:15 inasema hivi: Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako Itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui, ndivyo asemavyo Bwana.
Sema amen. Sema amen. Anasema sauti ilisikika Rama. Raheli alikuwa analia akifarijiwa. Maandiko yanatuambia kwamba alifarijiwa, lakini alikataa kufarijiwa. Ni kwa nini? Alizika wa kwanza, wa pili akaondoka, akafarijiwa, wa tatu akaondoka, akafarijiwa, wa nne akaondoka, akaendelea kufarijiwa. Alipoangalia mama yake Raheli alikuwa hakuna mtoto, akasema sitaki kufarijiwa tena, nataka huyu Mungu ambaye anazuilia watu kufa. Sema amen. Sema amen. Hatuwezi kubali ya kwamba kila wakati, kila mwaka kuna familia tunaenda kupeleka ufariji. Kila mwaka ufariji kwa familia fulani. Ninajua familia ambayo watu wamezika kila wakati ufariji unapelekwa, lakini nini bora? Ni kufarijiwa ama ni kuzuilia maafa? Ni kuzuilia maafa. Maandiko tuambia kwamba Mungu alipoona Raheli amekataa kufarijiwa tena, Mungu mwenyewe aliingia akamwambia Raheli, kuanzia leo usilie tena, ondoa machozi yako, ondoa kilio chako, maana nimeleta tumaini. Ambia mwenzako tumaini imefika kwa hii boma. Mwambie mwenzako tumaini imeingia kwa hii boma katika jina la Yesu. Maandiko tuambia kitabu cha Yohana 11 ya kwamba Mariamu Mary alikuwa ameketi kwa nyumba na watu walijaa wafariji Mariamu na Martha, wakawa wamejaa kwa nyumba wakifariji Martha na Mariamu. Lakini wakati Yesu aliposikiwa anakuja njiani, Martha akatoka akaacha watu wa kufariji, watu wa kufariji wakaachwa kwa nyumba. Martha alikimbia kwa Yesu. Ni kwa nini? Alijua Yesu akija tumaini imefika. Sema amina. Na huyo Yesu leo ndiye amekuja kutambulisha mahali hapa ya kwamba ukikaribisha Yesu ufariji hii, ukikaribisha Yesu mama yale ambayo unaambia kwa kila wakati itafika mwisho. Sema amina. Si kwa sababu ya maafa peke yake, ndugu yangu. Kuna watu familia zingine wasichana wakiolewa wanarudi nyumbani. Wa kwanza ako nyumbani hajaolewa, wa pili hajaolewa, wa tatu hajaolewa. Watu wanamwambia yule mama, mama pole, mambo ya Mungu hapendi watu wako olewe. Waina tena ameolewa. Unaambiwa ni kawaida tu ya poa. Kuna mama leo atasimama sema nimekataa kufarijiwa wakati watoto wangu haolewi. Nataka Yesu asimamishe hii, watoto wangu waolewe kwa haraka haraka, watoto wangu waolewe kwa heshima. Sema amina. Mzee amezaa watoto wazuri, wamesoma watoto, hakuna kazi. Wa kwanza hana kazi, wa pili hana kazi, wa tatu hana kazi, na watu wafanya kawaida, na wengine ambao wako nao walikuwa pamoja nao, hata walikuwa wajinga kuliko yeye, wanaendelea kubarikiwa na kazi. Familia moja watu wote, hakuna apata kazi, wote wanakuwa bure, wote wanakuwa walevi, na unafanikiwa ukiambiwa pana, usijali mama. Leo kuna mzee atasimama aseme ya kwamba enough is enough, watoto wangu lazima wabarikiwe. Sema amina, sema amina. Sikiza mwenzako, mwambie usikubali tena hii mambo endelee. Mwambie usikubali tena iendelee. Mwambie usikubali tena iendelee hii. Lazima mwambie lazima ifike mwisho. Mwambie lazima ifike mwisho. Nipatie kitabu na nabii. Tufungulie Yeremia hapo. Yeremia 13. Sema amina. Tusome tena hapo. Nakusomea tena hapo Yeremia. Thank you my father. Ninajua.
Bwana asema hivi: sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako. Asema hivi, Bwana asema hivi: Zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Tena liko tumaini kwa siku za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Hakika nimemsikia Efraimu akijililia hivi, ameniadhibu nami nikaadhibika, kama ndama asiyezoelea nira. Unigeuze nami nitageuzwa, kwa maana wewe u Bwana Mungu wangu. Hakika baada ya kugeuzwa kwangu nalitubu, na baada ya kufundishwa kwangu nalijipiga pajani, nalitahayarika, maana nalifadhaika kwa sababu nalichukua aibu ya ujana wangu. 29 inasema hivi, 29:30, 29 na 30. Siku zile hawatasema tena baba zenu, hawatasema tena baba zenu na watu baba zenu, baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa ganzi. Bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali, meno yake yatatiwa ganzi.
29 nasema nimalize. Kuna methali ambayo ilikuwa inaendelea huko kwa kina huko Rama, kwa kina Heli, ya kwamba baba zetu walikuwa wamekula ndimu kama ndimu. Sasa meno ile ganzi inapata watoto. Kwa ufupi anasema nini? Baba zetu wamefanya dhambi, wamekosea huko, wanayepata madhara ni watoto. Sasa Mungu anasema hiyo mithali itaiondoa, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Hakuna watoto wataumia kwa sababu baba zao walifanya makosa. Sema amina, sema amen. Kuna watu ambao wanaumia leo hapa Kambe na maeneo mengine. Kuna watu ambao wanauliza maswali, nini ambayo inaendelea kwa maisha yangu? Familia yangu makosa imetoka wapi? Kumbe hawana shida, kumbe hawana shida. Waliotangulia mbele yao walipofanya dhambi, watoto wanaumia kwa sababu ya dhambi za wazazi wao. Bwana asifiwe sana. Kuna wasichana leo hawezi kuolewa, maana kuna sauti nyanya yao aliacha, maana kuna maagano ambayo nyanya yao aliacha ya kwamba hii familia mwelekeo ni huu. Leo watoto hawaolewi kwa sababu gani? Walikuwa dimu miaka hiyo, wanayesikia ganzi ni watoto. Lakini Bwana akaongea akasema, na leo naongea na mtu hapa, akasema kuanzia leo, sema kuanzia leo, sema kuanzia leo. Kuna wale ambao wanaamini, kuna wale ambao hawaamini. Sema kuanzia leo, kama nateseka kwa sababu ya dhambi za mababu na nyanya na wazazi wangu, Bwana Yesu anasema hivi leo, imefika mwisho. Wabebe wenyewe, wabebe wenyewe, watoto waolewe, wabebe wenyewe, vijana wapate kazi, wabebe wenyewe, vifo vifike mwisho. Sema amina kama unaelewa. Hakuna kuteseka kwa sababu ya dhambi ya wazazi waliofanya, kwa sababu ya maagano ambayo ilifanywa. Bwana asifiwe sana. Nimeona familia ambao kwa shida, nimeona huduma ambayo Mungu amepatia hapa Kambe ni ya deliverance, watu wanafunguliwa. Nimeona wakija pale kila Wednesday Sunday. Ninajua yale watu hapa wapitia, nimejua yale ambao watu hapa wapitia kwa sababu ya mambo ambayo wazee wengine walifanya maagano na wakafa kama wameinua madhabahu kwa boma, na wako wabiasiri watoto waliacha. Sasa watoto wakaja hawajui kuna maagano ilikuwako, wakaingia tu bila kujua. Sasa wanakufa, sasa wanahangaika, sasa hawezi kuolewa. Kuanzia leo, yule Mungu aliyeniita hapa nakuja kuvunja hiyo leo. Hakuna kuteseka kwa sababu ya mambo ambayo huelewi, hakuna kuteseka kwa sababu ya mambo ambayo huelewi. Dhambi zao wakufe nazo. Mtu aseme amina, mtu aseme amina, sema amen. Nimeona kijana mwingine amemaliza masters, watu wa kwamba atakwambia amemaliza masters, alipoenda attachment akili ikavutika kile kitu, Akawa hajui kuandika hata jina lake. Amesahau kila kitu. Mtu amefanya masters. Juzi wameletwa wengine wawili. Wameingia form 1, mmoja Kakamega boys, mmoja Shimo la Tewa. Vijana wawili. Twins, mapacha. Mmoja ameenda Kakamega, mmoja ameitwa Shimo la Tewa. Wameletwa pale, akili imechanganyika. Yule Kakamega alipigwa kwa huko, wa Shimo la Tewa wamepigwa kule, wakaletwa wawili kanisani, akili imekorogeka. Ambia mwenzako hiyo inafika mwisho hiyo. Mwambie inafika mwisho hiyo. Ambia mwenzako inafika mwisho. Ukiona mtu ambaye haongei, jua yeye si mzuri. Ukiona hasemi imefika mwisho, si mzuri, lakini tayari hata yeye ameshindwa. Sema imefika mwisho hiyo. Watoto wa Kambe watasoma. Hata Kambe hapa lazima kutoke madaktari, hata Kambe hapo lazima kutoke mainjinia, hata Kambe hapa lazima kutoke watu ambao wanataka ndege, hata Kambe watu watajenga manyumba ya ghorofa, hata Kambe wasichana wataolewa kwa heshima. Upende usipende, sema amina kama unaelewa hiyo. Patia mwenzako high five, mwambie itatereka hiyo, mwambie itaendelea hiyo. Angalia mwingine mwambie itatereka hiyo katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Mmoja ameenda kwa kanisani siku moja pale. Amepata mimba. Mimba ikaja kwa mshipa. Sasa naambia kwamba maisha yake na ya mtoto wake ni hatarini, maana mimba iko mshipa. Aende apasuliwe, aidha apone au mtoto atolewe. Wako hapa watu wa wanajua. Tukamwita Jehova tukasema mtoto hatapotea na mama hatapotea. Bwana asifiwe sana. Miezi akaenda baadaye kupimwa tena, mimba imetoka kwa mshipa, imerudi kwa tumbo ya kawaida. Pigia Bwana Yesu makofi. Na amezaa, alizaa kijana msichana. Alizaa nini? Akazaa msichana. Pigia Bwana Yesu makofi. Yale wanadamu wanakupangia, yale wanadamu wanakupangia. Tumekuja kupangua kwa ibada, tumekuja kupangua kwa ibada. Wale aliyesema watoto wako watafika miaka ya uzeeni, nimekuja kupangua kama mtumishi wa Bwana, watoto wako watafika mpaka uzeeni. Sema amen, sema amina. Ambia mwenzako hata kama usemi amen, mwambie itakuwa hivyo, mwambie itakuwa hivyo. Naongea na watu ambao wanasema nimechoka mimi. Naongea na watu wanasema nimechoka mimi. Kwetu mazishi. Kana mmoja alikuja akija kanisani akaniambia kila Disemba lazima wazike mtu huko Mwanyundo. Kila Disemba lazima wazike mtu. Akasema saa hii mama yetu ni mgonjwa sana. Tumeenda kwa Ramli si wapi huko. Tukaambiwa yeye iko Disemba. Tukaambiwa yeye pia ndiye anaenda. Nikamwambia kama vile Mungu ameniita mimi, hakuziki Disemba hii na hakuna Disemba ingine mtakayezika, na hawajafika tena Disemba. Sema amen. Hawajafika tena Disemba na hawatafika tena Disemba. Hiyo programu ya shetani tuliipangua. Sema amen. Namaliza na kusema kwamba ndio Yakobo alikufa, lakini Petro, kilichomhifadhi Petro alikuwa kuna watu wanamuombea. Sema amen. Na watu hawawezi kuomba wakiwa upande huu mwingine, ni lazima waje kwa Yesu ili wapiganie. Sema amen. Leo nimekuja kuongea habari ya huyu Yesu, huyu ambaye anakuwa malaika wake katika gerezani wanaokoa Petro. Huyu malaika ambaye atuma malaika kwa boma zenyu, anakataa watu wakufe. Nimekuja kuongea kuhusu Yesu ya kwamba leo ukija upande wake, mipango yote waliyopanga itapanguliwa. Sema amen. Sema amina. Hauwezi pigana vita ukiwa upande wa adui. Hauwezi pigana vita ukiwa upande wa adui. Umechoka na uchawi na ushirikina. Umechoka na maafa ambayo kila wakati kwa boma yenu. Umechoka na watoto ambao hawaolewi wanakaa mahali pale. Umechoka na kulia kila wakati. Njoo upande wa Yesu.
Nasema njoo upande wa Yesu, njoo upande wa Yesu. Tuombe kama uko upande wa Yesu, tuombe kama uko upande wa Yesu. Nakuambia njoo upande wa Yesu. Umechoka na hiyo hali mama, umelia ya kutosha. Njoo upande wa Yesu ujione. Huyu Yesu bado anaokoa, huyu Yesu bado anapigania watu, huyu Yesu bado anaponya, huyu Yesu bado anapangua yale adui amepanga. Na leo kuna mtu ambaye mipango waliyekupangia, leo kuna Mungu ambaye atapangua. Sema amen mama. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Amen mama. Asema wengi wapendi, lakini leo watabadilika. Sema amen. Sema amen. Raka ya bakusadarabush. Ihaseketeke. Thank you my Father. Lazima Yesu atawale Bodora. Lazima Yesu atawale kambi. Lazima Yesu atawale kambi. Yesu lazima asimamishe maafa. Lazima Yesu aokoe kambi. Lazima watu wamrudie Bwana. Lazima uchaina usifike mwisho. Lazima mabaya ifike mwisho. Sema amen.
Tumechoka vilio, tumechoka shida, tumechoka dhiki, tumechoka Baba. Ni wakati Baba, tuhurumie Yesu, tuhurumie Baba. Tumechoka laana, tumechoka dua, tumechoka kafara Baba. Leo Baba, leo komboa Baba, leo komboa Baba, leo komboa Baba, leo komboa Baba.
Tena mama hubiri kidogo dakika moja. Usijali, wote ongea dakika moja tu. Dakika moja tu.
Ah, Mungu, kama tumekosea mbele yako Baba, tunatubu, ninakataa Baba kila
Thank you my Father. Amen. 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 Simama miguu yako mahali uko. Simama miguu yako mahali uko. Leo kuna familia hapa Bwana Yesu anahurumia. Leo kuna familia hapa Yesu anahurumia. Leo kuna familia hapa Yesu anaondoa maafa kwa hiyo familia. Leo kuna mama amelia kutosha. Leo kuna mzee amelia kutosha. Hiyo maafa, hiyo shida inafika mwisho leo.